Ajui umenena huku tafsiri. Baada ya ibada anauliza kuna lugha nyingine ilinenwa, alikuwa anasema nini? Unajua mimi sikuelewa. Kwa sababu kuna mtu mmoja akija kanisani si kama wewe. Yeye anataka achukue details to details. Achukue kitu kwa kitu, hata kutondoka kwenda nje unless wanaimba tu. Lakini wakati wote kuna nenwa, anataka kuwepo achukue all message, ujumbe wote.
Mfano unaenda kuombea mtu mgonjwa. Ukaongea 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 hiyo lugha. Alafu asiende sakuni mwambie amen. Hiyo kitu ya kwanza kuna possibility asikuamini.
Yeah.
Asiamini hiyo maombi yako kwa sababu hajui umesema nini.
Yes.
Kama umesema akufe
Yeah.
atajuaje?
Nakumbuka kuna wakati nimerudi Nairobi, kuna mchungaji fulani sitamtaja maana kuna wenye wanamjua mahali fulani hapo karibu na Soko Mjinga.
Yeah.
So aliniambia tukae chini aniombee. Akaleta mkono, akaniambia leta mkono. So wakati alinena kwa lugha, akasema amen. Akaniambia ni sasa, unajua mimi nimekaa hapo nangojea, yaani nangojea niambie chenye like nimekuja uniombee, niko na shida.
Yeah.
So nataka kusikia chenye umeambia Mungu kuhusu hilo shida, ndio wakati ukifika ni So akaniambia ni hivyo, nishakuombea, utaona matokeo.
Nafsi yako inataka kuchukua icapture.
Niko zile za
Sasa unaona by the way inakuacha, maana nafsi yako haina matunda.
kwa hiyo sikumwamini.
Itakubaliana. Yes, itapokea message. Maana for example, neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu linakuaje dawa kwenye mwili wetu kabisa, mwili huu wa damu na nyama. Ni wakati umechukua neno la Mungu unalitafakari. Haleluya. Unalimeng'enya kwenye akili, unameng'enya, unameng'enya, unameng'enya. Alafu hilo neno linafanyika virutubisho, linaanza kuingia kwa mishipa, linaenda kila mahali, likitengeneza kila kitu kwa namna yake. Haleluya. Lakini sasa kwa luka luka tu imeisha hivyo. Nafsi yako haina matunda kabisa.
Tukirudi kwa maandiko yenyewe, anayenenewa akona haki ya kudemand kuelezwa kilichosemwa.
Yeah. Yes.
Maandiko iko so clear.
Yeah.
Utakaponena
Ufasiri. So anayenenewa ana haki ya kusemaje? Mwisho wa siku nielezee ulichokisema.
tafsiri pema.
Ndio sababu wakati watu walikuja kujaa hapa Roho, Matthew alipoanza alimaliza akawa amestop. Immediately nikasemaje? So tuelezee ulikuwa unamaanisha nini? Ulisemaje? Siaka? So hivyo ndio amekamilisha sasa ujumbe, ameleta vizuri. Kunena kwa lugha bila kufasiri ni sawa na kuleta, kunena kwa lugha ni kama tuseme ni bahasha ambayo imepepa ujumbe. So mtu akikuletea bahasha imefungwa na kufuli na una funguo, obvious hautafungua, si ndio? So utasaidika na kilichomo ndani ya bahasha. So mtu anafaa kuletee alafu akufungulie iwe wazi, akuelezee kilichomo ndani. Haleluya. So ona, mara tu nasikia mtu anaanza kunena kwa lugha, kile ambacho kinafaa kiwe kinaingia kwenye akili yako, kuna bahasha imeteremshwa, kuna ujumbe tumeletewa kibahasha hapa. So tunataka kifungue kibahasha, atuelezee ujumbe ambamo ujumbe ambao umepebwa katika bahasha ile. Haleluya. Ezekiel chapter 36 25 na 20 mpaka 27. Ezekieli nabii 36 25 na mpaka 27. Kwa haraka kidogo.
Ezekieli 36 mstari wa 25 asema, nami nitawanyunyizia maji safi,
Nitawanyunyisia maji safi. Hizi Luka nitawanyunyisia, si kwamba Mungu anachukua maji ananyunyisa nyunyisa.
nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote
Na ndio endelea tu.
na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu,
Hizi ni kauli za wokovu. Kuzaliwa mara ya pili, kiumbe kipya. Kweli za kiumbe kipya.
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
So hatutachambua hapo kwa sasa, lakini tumekuwa tukiongelea mara nyingi nyuma nyuma. Hii imekuwa ikiongelewa sana kwa nyumba hii.
Katika wokovu ni Mungu ndiye anayefanya kazi ya kuweka roho ndani ya mwamini kulingana na maneno haya. Katika wokovu ni Mungu ndiye anayefanya kazi ya kuweka roho ndani ya mwamini. Katika wokovu ni Mungu anayefanya kazi ya kuweka roho ndani ya mwamini. Ni kazi ya Mungu kuweka roho wake ndani ya mtu. Katika wokovu ni Mungu ndiye anayefanya kazi ya kuweka roho ndani ya mwamini. Katika wokovu ni Mungu ndiye anayefanya kazi ya kuweka roho ndani ya mwamini. Lakini kwa habari ya roho juu ya, lazima lieleweke vyema. Mambo ya roho kuja juu ya, hiyo ieleweke vyema. Kwa habari ya roho kuja juu ya, lazima lieleweke vyema. Kama roho kutoka, roho kuja juu ya ni kama roho kutoka. Nakumbuka roho unaye tayari. So kama anatoka, hatoki juu. Kama kuna juu ni ndani mwako. Haleluya. So nikisema roho kutoka juu anakuja juu yetu, maanake ni roho kutoka ndani mwetu na kuja juu yetu, sio juu kama mawinguni. Haleluya. Glory to God. So kwa habari ya roho kuja juu ya, ni roho kutoka ndani mwetu, kwa sababu ni mwamini anayechukua kwa kilicho ndani yake, anasema matamshi, anatoa matamshi, anasema kwa lugha, anaitika katika huyo roho aliye ndani yake. Anatoa matamshi katika roho aliye ndani yake. Unaitika kwa kila ambacho kiko ndani yako. Unatoa matamshi kwa roho aliye ndani yako. Manake unazungumzia chini ya ushawishi wa roho. Unapokuwa unanena kwa lugha, unazungumza chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu. Unakuwa umefufiwa na Roho Mtakatifu. Unakuwa uko kwenye anga la Roho Mtakatifu. Oh my God. Unapokuwa unatoa matamshi, manake unachukua kwa kilicho ndani yako. Unasema matamshi katika roho, maana yake unazungumza chini ya ushawishi wa roho. Unatoa kwa roho aliye ndani yako. Matendo ya Mitume 8:9 mpaka 11. Matendo ya Mitume 8:9 mpaka 11.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9.
Tena hapa inazungumza kwa kile ambacho kilifanyika katika wokovu.
Anasema na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Anasema wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
Wakati wake ndiye alikuwa ndio kuongea kwenye taifa.
Anasema wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. 11 imeisha.
Imeisha. So anakumbuka Simeoni ni yule ambaye ukiendelea kusoma, Simeoni ni yule ambaye pia amepokea wokovu na waamini ambao walikuwa walihubiriwa Injili na yupi? Filipo ndiye aliwahubiria. Haleluya. So inazungumzia hapa ni mambo ya wokovu wakati ambapo walikuwa wamepata kusaliwa mara ya pili, wamepokea roho, wamepokea wokovu, akiwemo Simeoni ambaye alikuwa mchawi wakati ule. Kukaliwa kwa roho, manake kukaliwa kwa roho. Unaweza soma usonge songe mpaka huko mbele utapata clear picture. First Corinthians chapter 3 verse 16. Alafu Second Corinthians chapter 6 verse 16. First Corinthians 3:16.
Wa kwanza 3 mstari wa 16.
Yes.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Tumekaliwa na Roho. Second Corinthians chapter 6 verse 16. So hizi verse tunasoma zimetimia sawa sawa na neno la Ezekieli nabii. Kula tumesoma Ezekieli chapter 36 25 na 27 mpaka 27.
Wakorintho wa pili 6 mstari wa 16.
6:16.
Nasema tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Hizo kauli si ni senukuu. So kilichotabiriwa na manabii kimekuja kutimia katika ufufuo wa nani? Wa Yesu. Nitakaa katikati yao. Manake amekaa roho kama sasa hivi ni kwamba roho ahadi ya Mungu tangu mwanzo ni akae katikati ya watu, na si tu katikati ya watu, katikati ya watu na pia ndani yao. So hapa roho yuko katikati yetu na pia yuko ndani mwetu. So anaposema palipo wawili watatu kwa ajili yangu, mimi niko pamoja nao. So roho Mungu yuko katikati yetu. Hallelujah. Ana monitor. Glory to God. So kuna ulinzi wa kutosha kabisa, ulinzi wa Bwana. Hallelujah. Glory to God. Baba yuko hapa. Hofu ni ya nini? Hayo mawimbi haitakusamisha kwa jina la Yesu. Glory to God. So maana yake mwamini katika wokovu wake alikaliwa na Roho. Sasa ni mwamini anayemimina kwa hebu tuende pole pole. Manake mwamini katika wokovu wake, mwamini katika wokovu wake alikaliwa na Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu, Roho wa Kristo. Mwamini katika wokovu, mwamini katika wokovu wake alikaliwa na Roho wa Mungu. Sasa ni mwamini anayemimina kwa wengine kutoka katika Roho aliyekaa ndani yake. Ni mwamini anayemimina Roho kwa wengine, si Mungu. Kumbuka, si Mungu anayemimina Roho kwa mtu. Mwamini anaweza mimina Roho kwa mtu mwingine kwa sababu amepokea kukaliwa na Roho. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So mwamini anaweza akamjaza mwingine Roho. Mwamini anaweza akampatiza mwingine kwa Roho. Yes, tuko pamoja. Glory to God. So ni mwamini anayefanya nini? Anayemimina kwa wengine katika Roho anayekaa ndani yake kupitia matamshi, kupitia matamshi. Natumia matamshi. So unapokuwa unaomba mtu ajae Roho, wewe unayemjaza mwingine Roho, unafungua kinywa chako unanena kwa lugha pia. Haleluya. Si unamwambia nena kwa lugha na unanena kwa Kisungu na Kiswahili. So unamwambia, unamwekea mkono unataka kumjaza Roho, wewe kwanza unaongea kwa lugha. Haleluya. Glory to God. Inaitwa ndimi pamoja na unabii. Hivyo anaposema nitamimina roho yangu, hili neno haliongelei Mungu, bali ni mwamini anayefanya. Anaposema nitamimina roho yangu kwenye Yoeli, si Mungu anayefanya hicho kitendo, bali ni mwamini anayefanya. Anaposema nitamimina, hili neno haliongelei Mungu, bali mwamini anayefanya. Ni kile mwamini anafanya. Sasa unaona Biblia bila fasiri utaweza, kwa sababu anaposema siku zile nitamimina roho yangu, maneno haya yanakaa ni kama ni nani atamimina? Ni Mungu atafanya. So without study, bila study hautaelewa hapa ni yupi anayemimina. So kwenye message hii kitu kimoja umejifunza cha muhimu ni kwamba ni Mungu ndiye anaye, ni mwamini nini nitamimina roho yangu, manake ni kitendo ambacho mtu mwamini anafanya nini? Anahusika na sio Mungu. So mwamini anaweza akamimina roho juu ya mwingine. Kumimina kwa roho juu ya mwingine ni kumfanya mtu mwingine na yeye apateke, atumie kwa uwezo aliyopokea kwa roho aliye ndani yake. Haleluya. Achukue kwa huyo roho na yeye pia aweze kufunction, na yeye pia aweze kunufaika. Kuna umuhimu na faida mkubwa katika unenaji wa lugha. Glory to God. Ambapo ndio sababu watu ambao wananena kwa lugha na yule ambaye aneni, unajua wewe unapata faida sana. Anenaye kwa lugha anajichenga, si ndio? Kunena kwa lugha inafungua channel zingine za karama za roho ndani ya mtu. Unakuwa mwepesi.
Lakini sasa mtu ambaye aneni kwa lugha, unaona kuna mambo mengi atapitia, si ndio? Hakuna mahali Biblia inasema tunajijenga kwa kunena kwa lugha zetu. Tunajijenga kwa kunena kwa lugha. So anenaye kwa lugha mara nyingi anakuwa ako full, anakuwa amejijenga, amejaa. Haleluya. So unataka kujaa kwa roho kila siku, unahitaji kunena kwa lugha kila siku. Haleluya. Na mara kwa mara unapokea ujasiri. So mwamini anatumia kwa roho aliye ndani yake. So mwamini anaweza akamimina roho kutoka kwa roho ndani yao, ndani ya mtu, maana roho ndani yako ndani ya mtu. So naweza nikakumimina roho kwa mwingine, maanake ni kuamsha, ni kufanya kwamba awe active kwa kila ambacho amekipokea, awe active. So wakati mwingine unapokuwa unaombewa ni faida kubwa, kwa sababu inakusaidia pia kuwa sensitive, unakuwa active katika makusudi ya Mungu, katika kasi ya Mungu, katika mambo ya roho unakuwa very very active. Ndio muhimu wa kuombewa. Haleluya. Unajua kweli ni kwamba kwenye kanisa la kwanza wakimaliza ibada kulikuwanga na maombi. So wakati mwingine ibada ifai kuisha alafu maombi inakosekana. Tuko pamoja? Mkisikiza neno alafu mnakosa kuomba, kuna kitu kimoja kimekosekana. Hello. So maombi inafaa ifanye nini? Inafanywa pia. Ndio mna hicho kitu kinakuwa kimekaa sawa. Maombi inasaidia pia mtu anakuwa active kwa kila ambacho amejifunza. Sasa umejifunza na wewe nena kwa lugha. We pray, tunaomba, tunakujaza roho. So unakuwa active kwa neno la Mungu ambalo liko ndani yako ama umelipokea. Haleluya. Huwezi kuwa active kwa neno la Mungu wakati unafanya study na uombi. Huwezi kuwa active wakati unakuwa kanisani unajifunza. Acha nikwambie, hata ujifunze vizuri kwa makini, utachaa maarifa mengi, lakini kwa apply ni shida. Application utakosea. Na pia utakuwa muoka, hofu itakukalia. Na una maarifa ya kutosha, hofu zimekuchaa hivi. So lazima ni vizuri hata wewe individual baada ya kujifunza unafaa uwe na muda wa kuomba. Inakusaidia sana. Itakujenga kabisa. Hallelujah.
Ndio
Yeah.
unakuta mara mingi anayeomba sana, anayejitoa kwa maombi sana, kuna namna ambavyo anaweza kuwa anatumika na Mungu kuliko yule ambaye pia tu ana stand pekee kuliko kuomba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haina maana kwamba hizi vitu hazifai kuenda zote, lakini mara mingi anayeomba anaweza tumika kuliko mwenye anafanya study pekee.
Hiyo tu ndio ukweli. Kwa sababu yule ambaye anapokea tu maarifa na ombi, mara nyingi atapata shida sana ya kutumika. Ni kama for example tu kafla. Yaani tu kafla. Unaingia tu kanisani, unaambiwa wewe ndio utahubiri ibada ya pili. Yaani jasho linakutondoka tu moja kwa moja. Unamwambia pastor, pastor, fanya hivi. Yaani nikitoka kwa nyumba mwili ilikuwa isikii vizuri, so naweza kosa kumaliza hata kufika hiyo masaa. Weka mwingine. Mimi ndio uniweka wakati ule mwingine. Yaani hofu. Unajua, acha niwaambie, saa hii mnaona vile tuko. Kuna wakati kutakuwa kumefurika, alafu unaambiwa ibada ya pili utafundisha. Na ujue ni vichwa na macho ya watu yote imekuangalia. Unafaa uchambue neno, alafu mchungaji aende extend akwambie, na baada ya kufundisha wewe ndio utaombea watu. My friend.
Sasa kile nasema sioni kama itaenda muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa nini? Juzi nimeota ndoto ambayo ilikuja fupi sana.
Yeah.
Nilipoingia hapa asubuhi, ilikuwa Sunday. So kufika kanisani, mama alikuwa.
Uh-huh.
Na mama akaniambia na ujue pastor leo atafundisha Bible studies. Na ikakatika hiyo.
Alafu vizuri tuelewe, mtu anaweza imba kwa watu 1000 kuongoza uimbaji, lakini akiambiwa afundishe, unajua tofauti ya kuimba na kufundisha ni kwamba wakati unaimba mnaimba wengi, lakini unapofundisha kila mtu anakukodolea macho watu so ujue ni tofauti.
Yeah. Yeah. Aya. Unajua unaweza ukaimba, ukahubiri, lakini kutoa ushuhuda ni shida.
Sasa unaambiwa Maji wewe ndio utatoa saa hiyo ni mko wengi na maybe kulikuwa na mpaka na wakeni na sherehe fulani. Naambiwa Maji wewe ndio utatoa historia na ushuhuda wa church. Ni kama kusoma historia wakati mtu amekufa, eh? Yaani nitaanzaje? Unaambiwa enda utengeneze. So maombi ina kazi kubwa sana katika maisha yetu. Haleluya. Ndio sababu tunaambiwa ombeni bila. So kama unataka kutumika sana, nitaomba sana. So hebu tuangalie maneno ya Yesu hapa. Matendo ya Mitume 1:9. Matendo ya Mitume 1:10 na Matendo ya Mitume 1:8, sorry. Matendo ya Mitume 1:8.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 nasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Inaweza ikaeleweka ifuatavyo. Hili neno tumesoma Acts 1:8 inaweza eleweka ifuatavyo. Neno mtapokea nguvu. Kumbuka tuko kwenye Matendo ya Mitume 1:8. Itaeleweka hivi sasa hiyo 1:8. Neno mtapokea nguvu, anaposema mtapokea nguvu, ni mwamini kuchukua, ni mwamini kuchukua. Mtapokea nguvu, ni mwamini kuchukua. Unachukua wapi? Kwa kila ambacho, kwa Roho ambaye amekukalia. Tuko pamoja? Sasa anaposema mtapokea nguvu, maana yake ni mwamini kuchukua kwa kila ambacho anachukua kwa Roho, kwa ile Roho ambaye amemkalia. Kumbuka Yesu ameshatangulia kusema kwenye Matendo ya Mitume 1:5. Soma 1:5. Maana ametangulia 1:5 ndiye akasema 1:8, ehe.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
So alafu soma 8 tena.
Wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Kuna neno juu, akisha wachilia juu yenu. Neno juu yenu ni neno hilo, neno juu, juu yenu, juu, juu yenu kwenye mstari wa 8. Hili neno ni synonym. Hilo neno ni synonym. Ni kama kusema ubatizo wa Roho. Anaposema akishawachilia juu yenu ni sawa na kusema ubatizo wa Roho. So anaposema juu yenu, akishawachilia juu yenu, anamaanisha the same ni ubatizo wa Roho. Ni synonym, ni maneno yanayofanana, yana maana moja. So odi, mtapokea ubatizo wa Roho. Alafu anasema mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu huyo. So kila anasema kwenye Matendo ya Mitume 1:5 na 1:8, manake ubatizo ule ule wa Roho ndio Roho kufanya nini? Kuja juu yao. Haleluya. So ni maneno ya mfanano kabisa. Ubatizo wa Roho. Ubatizo wa Roho. Mtabatizwa kwa Roho. So anaposema mtabatizwa kwa Roho baada ya siku hizi chache kwenye mstari wa 5. Hii chenye anasema kubatizwa, yani anasema mtabatizwa kwa, mtabatizwa kwa, si ndio? Mtabatizwa kwa Roho. Mtabatizwa kwa Roho baada ya siku hizi chache. So mtabatizwa kwa Roho. Ni Roho kufanyaje? Kuja juu yao. Tuko pamoja? So but angesema baada ya siku hizi chache Roho atakuja juu yenu. Bado si ni sawa? So baada ya siku hizi chache Roho atakuja juu yenu. Baada ya siku hizi chache mtabatizwa kwa Roho. Ni maneno mamoja. Tuko pamoja? Ni maneno mamoja kabisa. So ni hii roho ni roho kuja juu.
Ndio ubatizo wa Roho, mtabatizwa kwa Roho. Ama unaweza ukasema Roho ataachiliwa juu yenu. Roho ataachiliwa juu yenu. Ndio kubatizwa kwa Roho. Ndio Roho kuja juu ya. Mwaka ninasikia hii maneno. Ndio usipate shida inapofika swala la kunena. Matendo ya Mitume 11:15. Matendo ya Mitume 11:15.
Mitume 11 mstari wa 15. Anasema, ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo.
Unaona, akawashukia.
Kama alivyotushukia sisi mwanzo.
So Matendo ya Mitume 11:15, Petro anajibu wenzake katika maswali alipokutana nayo, alipokuwa anaelezea kwa mitume kilichotendeka katika nyumba ya Kornelio. Ukisoma sura ya 10, Matendo ya Mitume chapter 10, usisome. Ukisoma Matendo ya Mitume chapter 10, Petro ameenda kwa nyumba ya Kornelio kuhubiri Injili, ni watu wa mataifa. So kulikuwa na maswali, mitume wengine walimuuliza, kwa nini ulienda kwa watu wa mataifa? Ulianza anzaje? Utakuta anaanza kuelezea maono yake, vile Mungu alimtembelea kwa maono, vile Mungu hana upendeleo, kwa sababu kila aliona huko alishangaa hata hao wanapokea roho kama sisi. So namba 11, Matendo ya Mitume sura ya 11, manake anajibu. Ameulizwa maswali masito, so anajitetea, anajibu. So Petro alikuwa unakumbuka kwamba Petro alikuwa amepanwa na maswali alipoulizwa kwa nini ulienda kwa watu wa mataifa kuhubiri. So aliulizwa akawa amepanwa, nitasemaje sasa? Hao ndio mitume, ndio hao viongozi, ndio hao wamenikalisha. Aliulizwa kwa nini ulienda kwa hiyo nyumba? Kwa nini ulienda kwa nyumba ya Kornelio? Kwa nini ukaenda kwa watu wa mataifa? Jibu haya mambo. My friend, unafaa ujibu bila hasira. Je, siku moja ukiulizwa kwa nini ulienda kushiriki mahali fulani alafu sema unanichunguza chunguza, wewe tu ni hekima, umekosa tu maarifa. Kwa nini ulienda kazi? Kwa nini ukuja church? Kwani pastors unajua unafaa tafute pesa. Ukitoka hapo unasema pastor kwenye amefikia sasa, yeye maisha kama iko stable, wakati mwingine sisi tunang'ang'ana huku na maisha. Umeambiwa usienda kuhubiri kwa nyumba fulani, aliyekwambia na sababu. So kuna mahali Yesu aliambia mitume wasienda kuhubiri Samaria, si ndio? Hakuwa anamaanisha kwamba Samaria haihitaji injili. Kwa wakati ule Samaria walikuwa wamewakataa, walimkataa Yesu. So mitume wanaambiwa wasiende hubirini kwingine kote, lakini sio Samaria. Ni wakati ule kwa kipindi kile tu, kwa sababu wangeenda aidha hata wangewawa, si ndio?
Kuna nabii kijana alitumwa na Mungu aende kuvunja madhabahu fulani Yerusalemu, na akaambiwa asiende kwa mtu yeyote.
Asienda kwa mtu yeyote.
Kumaliza
Yule nabii kijana, nabii mzee.
Lakini pia wengine nao ni wajanja kwa sababu ya pressure na kwamba kuambiwa wasiende kuhubiri mahali ama wasikuwe na wanafunzi kando kando, anafanya bila kusema. Hilo pia hiyo ni makosa. Unafaa kama uko kanisa la mahali, kabla uende kuhubiri mahali, unafaa useme. Sasa ukijifanya mjanja hutaki kusema, hebu utakuja church umeenda kuhubiri mahali na hujahusisha kanisa, hiyo ni dhambi.
Ni kutotembea kwa upendo yani.
Na kutotii.
Yeah. Maana hebu kumbuka Petro anaulizwa, mitume wanajua mtu hafai kwenda kwa watu wa mataifa. Alafu wewe uliendaje? Ulipita pitia wapi? Bila idhini. Sasa alikuwa anajitetea kwa viongozi, mitume. So waliona watu wa mataifa hawafai. Wayahudi waliona kwamba watu wa mataifa hawafai. Hawafai kumwakiwa kipawa cha Roho. Nipeni tu muda kidogo tu tumaliza kitu hapa. Mitume ni Wayahudi walijua kwamba watu wa mataifa hawafai na hawafai kumwakiwa kipawa cha Roho. So Petro alienda kwa nyumba ya Kornelio akahubiri, watu wakakaliwa na Roho na wakapatizwa. So kuna kukaliwa na Roho na kuna kukaliwa na Roho ambayo ni ubatizo, alafu kuna Kubatizwa kwa maana ya Roho kuja juu yao. So neno ubatizo halina maana moja, lazima usome kwenye context, kwenye muktadha ndio uelewe anaongelea ubatizo wa kukaliwa na Roho ama ubatizo wa Roho kuja juu ya. So Roho kuja juu ya unaitwa ni ubatizo wa Roho. Glory to God. Hallelujah. So mitume wanaweza kuwa, sijafanya study, nafikiria tu. Tunaweza kosa kutoa kauli ya final say kwamba mitume hawakubatizwa kwa maji. Sijapeleleza vizuri, kuna uwezekano huenda walibatizwa kwa maji.
Kuna baadhi ya wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji.
Yeah.
So kuna baadhi walibatizwa, lakini kuna baadhi inaweza ikasema wazee hawajawahi kubatizwa.
Good. Hawakubatizwa. So tumepata kusaidika sasa. Si nimesema kwamba hii ni yangu tu, najaribu kukuasa hapa. Si kauli mzuri kutoa kwamba mitume wa Yesu hawakubatizwa kwa maji, sasa walibatizwa. Sasa ile unahubiri ukikanusha ubatizo wa maji. Unajua hufai kukanusha ubatizo wa maji, unafaa ufundishwe, lakini ufundishwe kwa njia inayostahili, si ndio? Kwa vizuri, maana maandiko yote inafaa isomwe na yafundishwe, yakiwemo ubatizo wa maji. Lakini sasa maana haina maana kwamba Roho, Yesu anaposema nyinyi mtabatizwa kwa Roho, ni kwamba alitunisha ubatizo wa Yohana. Kwamba sasa Yohana vitu ya Yohana haikuwa inafaa, Yohana hata alikosea. No, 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 no. Kama kuna mtu ambaye ametambuliwa sana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume na nyaraka, anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ndio alieleza kwa Israeli wakajua ukweli mtupu kazi ambayo Yesu amekuja kufanya wapi? Duniani. Alieleza mchana mweupe. Hii ndiyo kazi ya Yesu Kristo. Haleluya. So hafai kuonekana kama hafai, hii mambo yake ya maji haifai. Glory to God. Lakini ni kufundisha na kila kitu kiwekwe mahali pake. Haleluya. Maana una kauli kwamba unajua mitume hawakubatizwa kwa maji ndio wanaambiwa nyinyi mtabatizwa kwa Roho. So ubatizo wa maji haufai. Fundisha, ukifundisha vizuri hautasema ubatizo wa maji ufai. Utafundisha, maana ubatizo wa maji siku moja nitawachambulia kwa maandiko kidogo. Kwa Paul nini Yohana tu mwenyewe mbatizaji kutumia mto Yordani. Ilikuwa mto Yordani. Mto wenyewe Yordani ni fundisho kwa taifa la Israeli. So unaona, so huwezi ukasema kwamba ubatizo wa maji ufai. No, ubiri weka kila kitu mahali pake. Ukianza kuchambua Yordani mpaka mwanzo kule, wakati ilikuwa ilihusika kule vitabu vya Agano la Kale, utakuta kabisa Yohana Mbatizaji alichoose kimakusudi kabisa. Wana wa Israeli walijua historia kuhusu Yordani.
Unajua mtu anasema ubatizo wa maji haufai kabisa.
Yeah.
Yesu alikosea kubatizwa sababu alibatizwa kwa maji.
Yeah, hata sisi wenyewe tumepitia humo humo ndani.
I think kile ambacho tunafaa tuweke makini ndani, kitendo fulani ilipofanyika kwa Biblia wakati fulani ilikuwa na maana gani?
Yeah. Yeah. Yes. Yaani ndio anasema kila kitu kiwekwe mahali pake. Huo ubatizo kama vile tulikuwa tukifundishwa hapa, ubatizo wa maji, yani unafundishwa unawekwa mahali pake, kasi yake, poinda, fundisho ilikuwa ni kukumbushia wana wa Israeli wanapoona Yordani. Yordani ni fundisho kwao, inawakumbusha. Ni kama vile ambavyo Musa Yusufu anaambia wana wa Israeli kwamba mtakapokuwa Mungu amewakumbuka anawatoa huku, make sure kwamba mmebeba na mifupa yangu. Wewe usifikirie kubeba mifupa ni fundisho tayari kwa wana wa Israeli. Wewe jiambie upepe yako. Na pia so mpepe mifupa yangu isiachwe. So inamaanisha hivi, wakati mtakuwa mnachukua mifupa, mtakumbuka nilichowaelezea kwamba siku kuna wakati unakuja Mungu atafanyaje? Mungu atawakumbuka, atawatoa katika taifa hili la Kimisri. Manake mifupa inawakumbushia ahadi ya Mungu ya kuwakomboa, ahadi ya Mungu ya kuwaokoa. Haleluya. Wakumbuke uweza wa Mungu. So si tu mifupa ni mifupa. Ni Kuwaonyesha uwezo wa Mungu, kuwaonyesha haki ya Mungu, ni kuwaonyesha kwamba akisema yeye si mwanadamu anayebadilika. Haleluya. Glory to God. Haleluya. So kila kitu inawekwa mahali pake, si ndio?